Watu wengi wakiwaga wajawazito, morning sickness ndo part ya ujauzito ambayo inachosha au inaboa au inatesa zaidi. Na tukiongelea morning sickness tunasema ni nini? Morning sickness ni collection au ni muunganiko wa zile dalili za mwanzo miezi 3 sana sana ya ujauzito, japo watu wengine zinaendaga hadi miezi 5. Zile dalili za miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito ambazo huwa zinageuka kuwa kero au disturbance kwenye maisha ya kawaida ya mwanamke au msichana mjamzito. Hivi ni kama vile vichefuchefu vya kupitiliza, kutapika, kizunguzungu, kukosa nguvu au usingizi mwingi sana. Kwa hiyo hivi vitu unaweza ukafanya njia, ukabadilisha lifestyle au ratiba ya maisha yako, ukajaribu kuvipunguza, japo by the time muda unavyozidi kwenda vyenyewe huwa vinaisha automatic. Lakini na wewe unaweza kufanya mambo madogo madogo ikakusaidia wewe kukaa sawa na kuwa unaishi kwenye rutini yako ya maisha ya kawaida. Tukianza kwanza na uchovu. Unaweza ukaamua ratiba mpya ya maisha baada ya kujua mimi ni mjamzito. Kwa hiyo una expect kwamba baada ya muda nitakuwa sina nguvu, nitakuwa nasikia uchovu, uvivu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba mimi asubuhi siku hizi naanza kufanya mazoezi. Mazoezi ni kitu kizuri, sio lazima ukimbie, sio lazima ufanye nini. Amka asubuhi, safisha ndani kwako, tengeneza maji ya moto, kwa sababu maji ya moto asubuhi ni kitu kizuri sana, kinaweza kukupa energy. Lakini kama unaweza kuoga maji ya baridi ni sawa, oga, toka nje. Ule asubuhi ule muda kajua ni kadogo, tembea. Hasa kwa wale wamama wa nyumbani. Hii inakuwa challenge kwa sababu unajua wewe utaamka tu uko ndani. Kuna watu wanaweza wasitoke ndani, mwenyewe nisitoke ndani nisione jua hata siku 3. Hali tu ya kawaida. Imagine sasa ukiwa mjamzito. Kama wewe uko kama mimi uko hivyo, jitahidi kuliona jua, kupata zile vitamins za jua asubuhi. Yaani katika ratiba yako jua uweka kabisa kwamba mimi asubuhi ninatoka nje nitaota jua. Labda baada ya jua nitaoga. Au baada wakati wa kuota jua, badala ya kukaa sehemu moja nitakuwa natembea kwenye barabara yangu ya mtaani, especially kama huna kazi au biashara ambayo inakutoa nyumbani, unatembea au unakuwa active. Kwa kupunguza uchovu na huu usingizi, fanya mwili wako kuwa active. Fanya mambo mambo nyumbani, fanya mambo mambo kazini kwako, jiweke busy yani. Mwili na wenyewe utarespond, utaona saa hizi nipo kwenye nini? Kwenye survive mode. Najua nasikia uchovu lakini kuna mambo natakiwa nifanye. Kwa hiyo psychology yako itapush mwili, mwili utakuwa na energy, mwisho wa siku utajisikia vizuri na hiyo kitu itakuwa normal kwenye muda wako wa ujauzito. Kitu kingine ni kichefuchefu. Kichefuchefu au kutapika. Ukiwa ni mtu ambaye unatapika sana au unapata kichefuchefu sana wakati wa ujauzito, kitu cha kwanza ambacho naweza kukushauri ukafanya kikakusaidia ni kula chakula pole pole, yani chakula kidogo kidogo kwa muda tofauti tofauti. Kama unajijua mimi nikiamka tu saa 2 nasikia njaa, saa 1 kamili tengeneza chakula chako, saa 2 unakunywa. Kama ni uji, kama ni chai unakunywa hata kikombe kimoja. Ikifika labda saa 6 utakula chakula kidogo. Yaani unaanza kula chakula kidogo kidogo kama yule mtoto wa miezi 6 ambavyo hutaki kumfanya tumbo li expand ghafla. Unakula chakula kidogo kidogo, portion yani kiasi kidogo kidogo kwa masaa tofauti tofauti. Kitu kingine pia ambacho unaweza kufanya sana kwenye kichefuchefu na kutapika ni kula on time. Ukiwa mjamzito ambaye huwa una vichefuchefu na kichefuchefu sana, kiungulia pia na kutapika, muda ukipita, yani ukajiona umeanza kusikia njaa tangu saa 2 alafu ukaja kula saa 6, system ya tumbo inakuwa haijakaa sawa. Most of the time utasikia kichefuchefu kikali au utatapika. Usipotapika au kichefuchefu, utabaki unasikia kiungulia kwa muda mrefu sana, kwa sababu muda huo system yako ya mmeng'enyo wa chakula haiko sawa. Yani inakuwa kama vile kila tukio la njaa linalotokea kwenye mwili wako kwamba ni emergency, inatakiwa kuwa managed muda huo huo. Kwa hiyo jitahidi kula on time, usipitilize lisaa masaa 2. Yani kama una uwezo huko nyumbani, huko kazini, huko sehemu yoyote ambayo unaweza kula, the moment umeanza kusikia njaa, kabla haijawa njaa kali, kula. Kwa sababu hata kwa hali ya kawaida kuna watu ambao sio mjamzito, hata ni wanaume pia, asipokula saa 6 appetite inaisha, tumbo linakuwa limeshajaa gesi, unaona. Kwa hiyo mtu anaanza kupata viungulia, chakula anashindwa kula, sema muda kula ushapita, siwezi kula tena, tumbo limejaa. Kwa hiyo hali pia inaweza kukutokea ukiwa mjamzito, jitahidi kula on time. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili usipate hivi vichefuchefu sana na viungulia, unaweza kuavoid, yani vikwepe sana vyakula ambavyo vina viungo sana na mafuta mengi, kwa sababu ile harufu tu ya viungo Inaweza kukuchafua ikakutoa kwenye mudi kabisa, ikaanza kukupa vichefuchefu. Watu wengine waga ni wepesi zaidi kutapika. Unaweza ukaanza kutapika ukakosa kabisa hamu ya kula, au ile harufu ikabaki kifuani ikakuachia sana kiungulia. Kwa hiyo kama unajijua kwamba tangu zamani sio mjamzito, huwezi kula vyakula vyenye viungo vingi, muda huu ni muda sensitive zaidi. Acha kukaa karibu na vyakula vinavyonukia, au acha kupika vyakula vyenye viungo vingi na vyakula vyenye mafuta mengi. Itakusaidia kuepuka vichefuchefu na kiungulia. Kitu kingine pia ambacho unaweza kufanya kikakusaidia ni kuanza kula vyakula laini, let's say ndizi, mtori, supu na yenyewe sio na mafuta mengi. Hivi vyakula laini vinasaidia sana wewe kwanza unakuwa kwenye ile ratiba ya kula portion ndogo ndogo kila wakati. Umeona? Kwa hiyo inaweza kukusaidia. Ukisikia njaa kabla ya chakula kizito, unaweza ukanywa uji kwanza, tumbo linafanyaje? Tumbo linakuwa active. Kitu kama uji, waga, uji ni appetizer tuseme. Ni kitu ambacho kinakuwa kinameng'enywa upesi na kuisha sana upesi mwilini, kinakutengenezea njaa. Kwa hiyo unaweza ukawa unaamua unakunywa zako uji saa 6 kabla ya chakula cha saa 8. Kikubwa usikae na njaa muda mrefu ambayo itaweka tumbo kwenye mazingira ambayo hayatakuwa mazuri kwako utakapokula kutapika au kupata kiungulia. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya hasa kama unapata kiungulia sana, hakikisha unapomaliza kula huendi kulala hapo hapo, au huendi kulala, yani sio lazima usingizi, hulali flat. Kwa hiyo chukua kuanzia lisali moja baada ya kula ndo uende ukajipumzishe. Hata kama ukila unasikia uchovu na ule usingizi, usiende kulala flat kitandani kwa sababu chakula kitarudi. Na hasa unapolala ulale mkono wako wa kushoto. Ukilalia mkono wa kushoto, sehemu yako ya tumbo inakuwa sehemu ya chini. Kwa hiyo sio rahisi zile gastric juice, zile juice ambazo zinatengenezwa kwenye tumbo kwa ajili ya kumeng'enya chakula, sio rahisi zenyewe kupanda tena zikakuletea kiungulia. Kwa hiyo make sure kwamba ukimaliza kula unakaa, yani unakaa straight, kwamba chakula kinasettle sehemu ya chini kabisa ya tumbo kuanzia dakika 30 hadi lisali moja. Na unapoenda kulala, lala kwenye mto au sehemu iliyoinuka, na pia ulalie mkono wako wa kushoto kuepuka ili chakula kurudi sehemu yako ya juu ya tumbo au kwenye koo kukuletea kiungulia au kichefuchefu au kusababisha kutapika. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya, unaweza kuanza kula snacks kavu kavu zenye vitu kama chumvi au vitu kama tangawizi. Tangawizi ni kiungo kizuri ambacho kina harufu nzuri, ambacho yani ni rahisi sana kusaidia mtu kukata kichefuchefu au kukata hali ile ya kutaka kutapika. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuanza kujitengenezea snacks zako kavu au vyakula vya kutafuna vidogo vidogo vikavu ambavyo most of the time vinakuwa na chumvi au tangawizi. Itakusaidia sana kwenye kichefuchefu. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya pia ni kunywa maji kwa wingi. Kunywa maji kwa wingi unasaidia pia ile system nzima ya digestion, yani mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo chakula hakitakuwa kinakaa tumboni kwa muda mrefu kiasi kwamba kikakuletea kichefuchefu, kikakufanya utapike au kupata kiungulia. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya pia ni kutokula vyakula vya moto sana, kwa sababu vyakula vya moto sana vinatoa mvuke. Mvuke ambao unakuwa na harufu halisi ya kile chakula, kitu ambacho kinaweza kikakukera mapema, kikakufanya wewe ukasikia vibaya, ukashindwa kula chakula au ukashindwa kumalizia chakula. Na kitu kingine ambacho unaweza kufanya kama ni mtu ambaye unakuwa unakiungulia sana, ongea na daktari wako au na mhudumu anayekuhudumia clinic, watakupa aluminium au magnesium, zile dawa za kusaidia kuondoa gesi. Zile ukitumia kwa muda, kuna muda unafika mwili unakaa stable na unaacha kuwa unapata ile tatizo la gesi ama kiungulia. Kwa ya hivyo ndo vitu ambavyo unaweza kufanya vikakusaidia sana kutreat hizi morning sickness au hizi dalili au collection za dalili ambazo zinakufanya uwe uncomfortable muda wa ujauzito. Lakini kikubwa zaidi ya yote haya kuhusu chakula, muda wa kulala baada ya kula, usisahau kuwa busy. Yaani jiweke busy kumove, yani kwa siku hata nusu saa, hata dakika 10, jitahidi sana kuwa una kitu unafanya. Muda huu mwili wako unapokea kitu kipya, unatengeneza kitu kipya, na mwisho wa siku baada ya miezi 9 kuna kazi ngumu unaenda kufanya. Kwa hiyo jitahidi move hizo nyonga zako. Kama unaweza kucheza muziki, cheza muziki. Unaweza kutembea, kutembea ni vizuri sana kwa sababu ukitembea una activate Mwili mzima, ni mabega, kwa sababu mikono itatembea, mgongo utakuwa bize, kiuno kitakuwa bize kwa sababu miguu inatembea. Kwa hiyo jitahidi kuwa bize, jitahidi kula chakula kizuri na chakula chenye virutubisho. Na usisite kama unashindwa kuelewa ni vyakula gani vitakusaidia wewe wakati muda wa ujauzito na kukusaidia kuongeza damu, kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana, anemia in pregnancy kwa wanawake wengi, kwa sababu muda wa miezi 3 ya mwanzo hadi 5 wanawake wengi wanakuwa morning sickness zinawasumbua, wanashindwa kufikia level ya HB au wingi wa damu ambao unahitajika kwa ujauzito. Usisite kucheki kwenye channel yangu, utakutana na video nyingine ambayo itakuelekeza vyakula vizuri, vyakula wakati wa ujauzito, vikulinde wewe, vikuongeze damu, vikulinde wewe na mtoto wako. So, see you in my next video. Bye.